Habari za furaha kabisa kwenye familia ya Bi Hadija Omari Kopa baada ya binti yetu na binti yao mpendwa kabisa Bidada Zuchu kufanya vizuri. E bwana Edi Plus Mnyama, Mama Hadija Kopa unamzungumziaje kwa muda huu hapa?
Yes, kama kawaida, Mama Hadija Kopa, gwiji wa taarabu nchini Tanzania, mama ambaye amesumbua sana kipindi cha ndugu yetu Mzee Yusufu. Yes, Hadija Kopa tunamkumbuka kwa nyimbo zake kali sana kama Taarabu imo, Taarabu imo, ona mambo ipo.
Yeah, King. Yeah. Moja kile. Hapo ulikumbusha kitu kimoja.
Eh,
Na ni alimaarufu pia Mama Haro.
eh, mm,
Kitu kingine pia ambacho nataka nikwambie kitu cha furaha ni kwamba bibie Mama Hadija amewahi kufanya ngoma moja kali na Bwana Simba.
mm. Yeah, nakumbuka yeah.
Kama unaikumbuka
Alikuwa na msanii mwingine alikuwa ni nani? Alikuwa ni Rayvanny au nani?
wa Bongo Flava.
Walikuwa Wasafi.
Yes, ni Rayvanny.
Yeah, kama sikosei na Rayvanny, lakini pia Mama Hadija Kopa ishawahi kufanya kazi kali sana na Aslay kama unakumbuka.
Yes, yeah, bonge moja na ngoma.
Ni kati ya wasanii ambao wanaimba kupita maelezo.
Familia yenye nyota fulani.
Unajua kuna vitu vinaitwa talented. Yes, familia ya Mama Hadija Kopa ni familia ambayo ni talented, yani wanaimba hawajilazimishi.
Yeah.
Unajua kuna ndugu yetu yule anajiita nani?
Yes, wanajua. Nani?
Anajiita mnyama mkubwa kuliko wote. I say kwenye uzinduzi wake albamu, yule mnyama mnene kuliko wote, mnyama gani yule? Anamuita tembo.
Anaitwa Konde Boy, Konde Boy.
Kialande. Lakini kuna watu wana vipaji, lakini kuna watu hawana vipaji ila wanafanyia kazi sana. Lakini ukimwangalia Mama Hadija Kopa pamoja na Zuchu mtoto wake, wameonekana wana kipaji kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa umoja zaidi.
Moja kati ya kitu kizuri ni kwamba tayari Wasafi wameongeza Simba jike ana linaunguruma pale kutoka Msafi. Bibi Mama Hadija Kopa amefurahi sana. Hivi una
Yes, Mama Hadija Kopa ameongea maneno mazito sana kwa mashabiki na kwa mwanaye. Amemtakia kila baraka mtoto wake na kumwambia kwamba licha tu ya kumtakia kila baraka, lakini amemwambia kwamba yuko sehemu salama.
imagine. Pale sehemu salama, mambo ya mitonyo, mizigo hii.
Yes, salama. Kwa hiyo
Sema ile sehemu ile kuna onyo moja waga watu wanapewa pale.
Na wanamuita kama unavyojua simba jike na simba dume wakikaa, sijui kinini kitatokea Bwana Samba.
Onyo. Lakini pia sifa za masimba ni kwamba simba jike ndo anawinda, simba dume waga ni mkali, ila anachili tu, anachili. Unajua anatisha sana ukimwangalia, anachili tu.
Anachili.
Ila anakuaga na windo moja, yani akipiga windo waga la uhakika huyo.
Na hiyo inajionyesha baada ya kuona kwamba mwanadada ana sauti fulani hivi, kwa namna moja au kwa namna mbili, WCB hawajamfanya makosa, wamefanya uamuzi sahihi kabisa.
Kiukweli mimi mwenyewe nimesikiza lile goma kama mara tatu hivi. Kuna kitu mle ndani, yule dada yule, kweli anajua.
Basi ndugu mpendwa mtazamaji wa Bongo Connect, endelea kusubscribe, kushare na kucomment. It's me Golden Voice.
Lakini pia mimi naitwa Samba Chao.